Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa huu ujumbe ambao Mange Kimambi kaweza kuandika, so nitakuwa na kusomea jumbe za hawa watu alafu na kusomea na comment, tunaondoka. Ya jumbe za hawa watu alafu maoni ya watu pale wanasema nini kwenye huo ujumbe husika, tunaondoka. So nimetoka kuletea huu ujumbe ambao Mange Kimambi bwana kaweza kuposti kuhusu Niffer, kwamba bwana, ushauri wa bure kwa Niffer kutoka kwa sisi wenye experience kubwa ya hayo mambo ya ndoa. Mami, achana na ndoa za mitandaoni, huwa hazilasti. Kila siku binadamu wanaweka komenti zao au maoni yao kwenye ndoa au mapenzi yako. Actually kuna mmoja hawezi kuvumilia. Mwanzoni hamtojali, lakini huko siku hizi komenti za watu zitawavuruga tu. Hasa na kuona uko very excited kuwa mke wa mtu, ila tulia, uenjoy ndoa yako ni private. Ndoa za mitandaoni zina stress mno, trust me on this one. Alafu kumbuka umeoa haujaolewa Niffer. Hujui hata kama huyo jamaa anakupenda kweli au yuko hapo kwako kwa sababu ya opportunity uliyompa. Kuna wadada wana hela zaidi yako. Anasema hizi show off hizi, atatokea mwingine atampa zaidi. Wewe umemfungulia duka, si ndivyo? Kuna mtu atamuintroduce kwamba wewe umemfungulia duka, si ndivyo? Kumuintroduce kwenye biashara, atatokea mwingine na atampa duka kubwa zaidi. Inabidi ujiulize, wanaume wote uliokuwa nao before ambao walikuwa wamesimama wenyewe na ajira zao, kina Stukizi, Kiba, haya haya wa South Africa, walikuumiza wakasepa zao, ila huyo maskini ambaye hajajipata ndo aliyekubali kukuoa. Hapo ndipo utapata jibu mama. Tulia binti. Alafu biashara na mapenzi waga havichanganywi hata siku moja. Kuna kimoja kitasafa. Kamuulize Junaitha, hasara ya kuchanganya mapenzi na biashara. Anyway, anasema huo ni nimekupa onyo tu, ila wanawake wa Tanzania kama wamerogwa kwa kupenda kuolewa. Yaani ili mradi tu aite mume wangu, hata kama mtu anamrisha yeye bado anafurahia kumuita mume wangu. Niffer, dada zako tumeolewa na wanaume wazuri kama pipi. Yaani Brad Pitt anasubiri tena, wana majengo hapa LA na tunakula nao maisha kimya kimya, maana tunaijua mitandao inaweza kuharibu ndoa in 2 minutes. Jifunze kitu. Haki mwenzenu sijui nikoje, huwa naumia mpaka maini nikiona binti mdogo kajitafuta kajipata, alafu anaingia katika huu ujinga wa kuolewa na mwanaume ambaye yeye ndo inabidi amsupport financially. Hii ndoa ya Niffer ili iweze kulasti, huyu kaka asipate mafanikio yoyote kifedha. Yaani aendelee kuwa chini ya Niffer kifedha, na kama kuna siku atapata pesa, maana kwamba atapata pesa ya maana, hiyo ndio siku ambapo Niffer ataachwa na kwenda kufuatwa mwanamke ambaye huyu jamaa anampenda. Yakaja akasema bora Karima Story akaja akasema bora umeongea, hawezi kuishi bila kuanika maisha yake mitandaoni, ila ajitahidi, sio vitu vyote ni vya kuposti. Mwanaume hata hajakaa mitandaoni, kwamba mwanamume hata hajakaa mitandaoni. Yakaja akasema pia kwamba pale wewe ni shabiki wa Mange na Niffer unabaki kucomment, kwamba pale wewe ni shabiki wa Mange na Niffer unabaki kucomment emoji za moto tu, kwa sababu kwamba mnatuchanganya bwana. Oji si wakishua huyu wanasemaga, kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe, Mange Kimambi bwana, we mwenyewe ushawavuruga hapo. Hiyo list ya mabwana wa mmewe ataipokeaje? Yakaja akasema kwanza, mwanaume aliyejipata atakubali kurekodiwa hovyo. Anasema kwamba huo muda atautoa wapi? Thubutu hawatakagi hata kupigwa picha. Anasema wala kujulikana. Kwa sababu kwamba unaweza ukampa ushauri hata inbox kuliko kumdhalilisha namna hii hapa. Si fresh. Muombe naye Mungu atristi, mtakie heri. Wewe kila news kwako ni biashara tu. You don't care kuhusu kuumiza wengine. Sometimes kuwa na utu. Kwa sababu kwamba yani Mpare umeona mbali, hiki kitu nilikiwaza mno. Aweke private maisha yake, maisha endelee. Mira Wataibae hapa akaandika ni Kihaya nadhani. Yakaja akasema leo jino linauma, umbea uliopo ubao wa mdogo wangu, yani naishiwa hata nguvu. Kwa sababu kwamba bora ulivyosema dada wa taifa. Mimi nilisema Niffer kaoa, watu hawakunielewa. Timu Niffer wakaja juu wakanichamba kwelikweli. Leo kiko wapi? Dada wa taifa akashasema mchambeni na yeye sasa.
Kwa sababu kwamba mimi siku hizi siposti mume wangu kwenye mitandao ya kijamii. Husida ni nyingi sana. Nikimpenda moyoni inatosha, sio lazima mpaka waja wamuone. Yakaja akasema Mange Kimambi inabidi hili dada kwamba Mange lina akili sana hili dada hatari. Kama siku nika mfata California ni mchum tu. Okay, lakini hapa alikuwa kwamba kuna siku nitamfuata California ni mchum tu. Kwa sababu kwamba ila mwanaume mjuaji kama Niffer, ila mwanaume mjuaji kama Niffer inahitaji rehema za Mungu kuhudumu ndoa. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba umemshauri ukweli kabisa. Anasema kwamba hivi hizo nguvu za kuwa na mwanaume alokuzidi pesa hawa wenzetu wanazitoaga wapi na kuhonga juu. Anasema Allah aniepushe na hilo pepo. Yakaja akasema pia kwamba naomba summary, maelezo ni mengi sana jamani, ila kama pointi tupo hapo. Yakaja akasema elewa dada wa taifa akiongea, sema magazeti ya shemshemu marefu alafu kayaanza kitambo, sema tutablokiwa wengi leo. Kwa sababu kwamba sasa Mange Kimambi huoni kama unataka kuprove wrong other side, kuna anayemkomesha hapo. Yakaja akasema kwamba bado mdogo akikuwa ataacha, tumpeni tu muda jamani. Yakasema pia kwamba maamuzi ni yake jamani, mbona mastaa wengi wanaposti ndoa zao na zingine zinaruka kabisa live kwenye channel za TV na wanadumu mpaka leo. Yakaja akasema pia kwamba facial expression ya OG says it all. Yakaja akasema pia kwamba ladies, kama kweli mnajipenda sikilizeni ushauri wa Mange Kimambi.